Habari zenu, kwa jina naitwa Mr. Kapilima, Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Leo niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwapa elimu ya tiba asili. Tunayoiona dawa hii, huyu anaitwa Manogela. Kwa nini ameitwa Manogela? Wengine wanaita mlazalaza. Dawa hii ni special kwa ajili ya mapenzi, na leo nitaifundishia hapa kwa ajili ya mapenzi. Huu ni unga ambao mnaona majani yamechumwa, yameanikwa, yamesagwa, ndio yametokea hivi. Haya yanatumika kwa ajili ya kuoga, kuchoma, kupaka kwenye mafuta, kuweka kwa bibi au kupakaza kwenye uume, lakini pia inatumika katika kumwekea mtu kwenye chakula. Nia na makusudio ya nini? Kwa nini imeitwa mnoga? Kwa nini imeitwa mradharadha? Sisi nyumbani babu yangu mmoja alikuwa anaita Manogela, fundi Manogela mwana wa Njenje. Na hii ni kweli Manogela. Yaani ukitengenezewa hii basi wewe utakuwa unasumbuka juu ya yule mwanamume au juu ya yule mwanamke. Unachotakiwa kufanyaje? Nenda katika huu mti Manogela au mlazaradha. Nenda pale kamwage unga, mwaga hela, mwambie Manogela mlazaradha, nimekuja kwako kwa ajili ya kukufuata, nahitaji ukanisaidie katika kazi zangu nayo kwenda kukutumia. Uje umtwange umwanike, baadaye umtwange ndo anakuwa unga hivi. Sasa anatumika vipi? Ukichukua huu unga ukiweka katika mafuta, hata hivi kidogo, ukiweka kwenye mafuta, yale mafuta ukapaka uume wako wakati wa kwenda kumwingilia mwanamke, mwanamke huyu atakupenda sana na atanogewa sana na wewe. Lakini yale mafuta ukichukua unga huu ukajipakaza na ukasema napokwenda sehemu fulani kanogewe na kila mtu, basi utakwenda kunogewa. Utapoioga hii ukisema Manogela nataka ninogewe na mtu fulani, basi huyo mtu fulani atakunogea kweli kweli. Ukiichoma ukinuia hivyo hivyo itakwenda. Kwa hiyo katika kuchoma mara nyingi tunapenda kuchanganya na chumvi ya mawe, kwa sababu chumvi ya mawe ni ya dunia nzima. Sukari tunaweka humo ndani, lakini kuna wadudu wanaitwa mkumbula, mkumbula au humbula Wanyamwezi wanaita wale viwaviwavi wanaoshikana. Nachanganya pamoja hii, tunachoma katika moto kunuizia, basi inaingia kwenye mapenzi, inaingia katika biashara. Katika biashara pia unaweza ukachoma, pia unaweza ukapigia deki kwamba wateja wanogewe na wewe, wateja waje kwako wengi, wa zamani na wapya. Hii ndiyo Manogela, fundi wa Njenje. Na ukisema uninogee, uninogee kweli mtu kwamba Manogela ninogewe, fulani anapokuja hapa asiondoke bila kuniachia hela, Manogela inakwenda kufanya kazi yake. Hii ni kiboko, tena kiboko aswa aswa aswa. Nimeamua kuwapa hii elimu na nimerudi tena sasa, ni mwendo wa masomo kupitia YouTube chaneli hii ya Kapilima Production. Basi naomba uweze kusubscribe, lakini unaweza kwenda kule chaneli ya Mbui Chawagi ukasubscribe, ukaja TikTok ukanitafuta Mbui Chawagi, ukaja Facebook ukanitafuta Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbui Chawagi bingwa mitishamba au Mbui Chawagi siri ya mitishamba. Lakini unaweza kanitafuta Instagram kama Kharidi Kapilima au Kapilima Habo au Mchawi 88, lakini kwa 0656 43 59 59, 0656 43 59 59 na 0763 220 257, 0763 220 257 na 0686 382 619, 0686 382 619. Huko utanipata kawaida, utanipata na WhatsApp. Karibu katika magrupu yangu ya WhatsApp uendelee kupata elimu. Karibuni ofisini kwetu Gongo la Mboto mwisho wa lami kwa ajili ya tiba na ushauri, lakini karibuni dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho karibu na Thomas High School. Utakuta duka la dawa limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kupata dawa za jumla na rejareja. Tuna dawa nyingi sana. Tunatengeneza pete za dhahabu, pete za mvuto, pete za kijini, pete za mafanikio unazipata kama hii unayoiona hapa. Hii ni feruzi, tena original kabisa. Mawe yetu sisi ni original ambayo tunaagizia kutoka nje, na ukivaa pete zinakupa msaada mkubwa. Kuna jiwe sasa hivi jipya ambalo lipo linabamba sana, Tiger Hair, lakini kuna akiki Selemani na hakiki. Hizi zote zinapatikana kwangu mimi. Lakini unasumbuliwa na kisukari, vidonda vya tumbo, Matatizo ya ngiri, matatizo ya nguvu za kiume, tezi dume, lakini pia unasumbuliwa na mifupa, mgongo kuuma, kiuno kuuma, mifupa kusagika, magoti jointi, maumivu ya mwili, dawa ipo. Lakini unahitaji dawa ya uzazi, unasumbuliwa na uzazi au uvimbe sehemu yoyote ndani na nje ya mwili, dawa hizo tunazo. Una fangasi sugu inakutesa, UTI sugu inakutesa, una mawe katika nyongo, una tatizo la figo, ini au mapafu, basi dawa hizo tunazo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zitakusaidia. Dawa za biashara, dawa za mivuto, dawa za kinga, kwa wale wachimba dhahabu au wachimba madini, dawa hili iweze kupata bahati. Lakini kwa nyinyi mnaocheza, ligi imeanza sasa hivi, mnaocheza michezo ya bahati nasibu, njoo nikutengeneze dawa, nenda kabeti, utapata mafanikio makubwa sana. Mungu awabariki, niwatakie kila rehma katika kazi zenu, katika utafutaji wenu. Mimi ni Dr. Kapilima, King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania.